Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimkhabarisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam habari za wale waliotangulia ili apate mazingatio, naye mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuwaelezea masahaba wake katika malengo ni kuwathibitisha kwenye haki waliokuwa nayo wasiteteleke. Katika yale aliyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala ni kisa cha ashabi al-ukhdud. Qala rabbuna: was-samaa'i dhati al-buruj wal-yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud an-nari dhati al-waqud idh hum 'alayha qu'ud وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ameanza sura hii kwa viapo vizito, akaapa wassamai dhatil buruj, na apa kwa mbingu zilizokuwa na njia za kupita mwezi na jua na nyota, wal yawmil maw'ud, na naapa kwa siku ya kiyama, wa shahidin wa mashhud, na naapa kwa chenye kushuhudia na chenye kushuhudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala akaapa yote, kisha sema kutila ashabul ukhdud, wamelaniwa watu waliofukua mashimo yale, annari dhati alwaqud, wakawa wamejaza moto unaowaka kuni. Idhum alaiha qu'ud, wakiwa wameketi wakiwatizama waumini wanavyochomeka. Hum ala ma yaf'alun bilmu'minina shuhud, wakiwa wao wako hadhir, wako pale wameketi pambizoni mwa mashimo yale kushuhudia wakichomwa waumini. Ibadallah, haya Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea kiurefu. Rawa al-Imam Muslim fi sahihi, rawa al-Imam al-Muslim fi sahihi Min hadithi Suhaib ibn Sinan ar-Rumi radiyallahu ta'ala anhu annahu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea yaliyojiri kwa ashabul ukhdud na chanzo chake, asema sallallahu alayhi wasallam, kana malikun fi man kana qablakum wa kana lahu sahir, kulikuwa na mfalme katika wale waliokuwa kabla yenu, na kila kwamba hawa walikuwa baina zama za Isa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kulikuwa na mfalme wa kana lahu sahir, mfalme huyu alikuwa na mchawi wake. Ilivyokuwa ada ya wale wenye vyeo vya dunia hutafuta wachawi wenye kuwalindia vyeo vyao, na hakadha watu wakipata vyeo ama kabla hawajapata vyeo wakawa ni watu wenye kwenda kwa washirikina kwa ajili ya kutaka kulinda vyeo vile kupitia mashaitani. Na huna alikuwa na mchawi wake. Falamma kabir, mchawi yule alipokuwa amefika utu uzimani, akamwambia yule mfalme, inni qad kabirt fab'ath ilayya ghulaman uallimuhu sihr. Akamwambia mfalme, nishakuwa mtu mzima, sije nikafariki, naomba uniletee kijana wako unayemchagua unayempendelea, nimfundishe uchawi. Fabatha ilayhi ghulaman yuallimuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea, akamletea kijana atakayemfunza uchawi ule ili hifadhi himaya yake na ufalme wake. Wakana fi tariqihi idha salak rahib, na huyu kijana kwenye njia yake kwenda kwa ule mchawi kusoma uchawi, njiani alikuwa kuna rahib, mtu mwenye ibada, mwenye tauhid, mtu mwema, mcha Mungu. Alikuwa amejitengezea saumaa yake, yuwafanya ibada, ni mcha Mungu, yuko mbali na ibada za ushirikina. Alipopita pale, faqa'ada ilayhi wasami'a kalama fa'ajaba, akaketi chini ya bwana yule rahib, akasikiza maneno yake, akafurahishwa mno na maneno yule bwana, maneno ya tauhid, maneno yaliyo mbali na ushirikina. Akafurahishwa na maneno yale. Fakana idha ata as-sahir marra birrahib, fa idha dhahaba ila as-sahir daraba. Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea huyu kijana ikawa kila akija kwa ule mchawi wapitia kwa ule rahib, yule mcha Mungu yuwasoma kwanza, kisha ndio yuenda kwa ule mchawi. Akifika kwa mchawi yuamchapa, kwa nini umechelewa? Fashaka dhalika ila rahib, kijana yule akashtakia kwa yule mcha Mungu, yule rahib mwenye kufanya ibada, akamshtakia yale yanayomsibu katika vipigo vya yule mchawi, kwa nini yuachelewa. Akamwambia, idha khashita as-sahir faqul habasani ahli, wa idha khashita ahlak faqul habasani as-sahir. Akamfundisha kwenye hili, waruhusiwa kusema uongo kwa ajili ya kutetea dini yako na kuinusuru haki. Ukifika kwa mchawi ukiogopa asikupige, mwambie nyumbani nimechelewa ndio amenichelewesha. Na nyumbani ukichelewa sema mchawi ndio amenichelewesha. Fabainama huwa kadhalik, akaendelea kusoma tauhid na haki, ikawa yamuingia zaidi, yuwapata ucha Mungu na yuwaenda kusoma ule uchawi kwa kuwa ni jambo hana budi nalo. Fabainama huwa kadhalik idh ata ala dabbatin adhima habasat an-nas, alipokuwa yuendelea kwenye shughuli ya kusoma haki na huku akisomeshwa ile batili ya uchawi, siku hiyo akakutana njiani na mnyama mkubwa aliyokuwa amewazuia watu wasipite kwenye njia yao. Faqal, kijana yule akasema, al-yawm a'lam as-sahiru afdalu am ar-rahib, leo nitajua bora ni yule mcha Mungu mwenye imani ya tauhidi ama ni yule mchawi.
Fa akhadha alhajar, na qila kwamba mnyama yule alikuwa ni simba. Fa akhadha alhajar, akachukua jiwe. Faqal, akasema, Allahumma, e Mola wangu, in kana amru rahibi ahabba ilayka min as-sahir faqtul hadhihi ad-dabba hatta yamdi an-nas. Ya Allah, ikiwa jambo la huyu mtu wa tauhid ndo alipenda zaidi kuliko la huyu mchawi, basi naomba umuue huyu mnyama kupitia hili jiwe ili watu wapate kupita kwenye njia yao. Faramaha faqatalaha wa madha an-nas, akarusha jiwe lile kwa iman aliyokuwa nayo na tauhid na Allah kutaka kunusuru haki juu ya batil. Jiwe lile likampiga yule mnyama likamuua, watu wakapata salamu wakapita kwenye njia yao. Faata rahib, akaja kijana yule kwa yule rahib, wa akhbara, akamweleza yaliyojiri. Faqal arrahib, akamwambia, ay bunay, ay bunay, alyawm anta afdalu minni, akamwambia mwanangu, sasa wewe sasa hivi umekuwa bora kuliko mimi. Na hii kuonesha mwalimu kukiri fadla pale mwanafunzi anapomzidi kwa iman na chochote na ilmu, amwambia leo wewe ni bora kwenye imani yako kuliko mimi. Waqad balaghta min amrika ma tara, na umefikia kwenye jambo lako kama unavyoona kwa imani yako umeweza kumuua mnyama mkubwa kwa jiwe dogo. Wa innaka satubtala, lakini kwa iman uliokuwa nayo usidhanie ataishia hapo. Fahamu ewe mwanangu, innaka satubtala, utapewa mitihani, utapewa mtihani na balaa. Wa hakadha ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi watu wadhania wataachiwa tu waseme tumeamini kisha wasipewe mitihani? Haiwezekani. Ukiwa na iman lazima uonjwe na mitihani. Akaambia wa innaka satubtala fa idha ibtulit fala tadulla alayhi, lakini mwanangu tizama vizuri, ukipewa mitihani na ukisibiwa na mabalaa na mfalme na watu wake, tafadhali usiwalekeze kwangu. Na hii kuonesha mtu hatamani mabaya, lakini yakimpata afa asubiri. Wa fi sahihain قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تتمنوا لقاء العدو وإذا لقيتموه فاصبروا. Usitamani kukutana na maadui, usitamani kupatana na mabalaa, lakini ukikutana na adui subiri. Muislamu hafai kutamani mitihani, lakini ikimpata fanya subra. Akamwambia ukipatikana mitihani pambana peke yako, usiwalekeze kwangu, usiwaambie kwamba mimi ndio nimekufundisha imani hii na tauhidi hii. Wakana alghulam yubri'u al-akmaha wal-abras wa yudawi an-nas min sa'ir al-adwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam aendelea kutupa habari ya kijana huyu, asema na kijana huyu ilikuwa kwa imani yake akiweza kuponya wenye waliozaliwa na ugonjwa wa upofu. Al-akmah ni ule aliyezaliwa tayari ni kipofu, wal-abras na wenye ugonjwa wa ngozi wa mbalanga, na akiponya watu kwa magonjwa mbalimbali kwa ukubwa wa imani yake kijana yule. Ibadallah, na hii yaonesha pia faida kwa wale wanaofanya ruqya. Shifa yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kadri unavokuwa mcha Mungu na kwa kadri unavokuwa na iman, ndio kwa kadri inavokuwa kile unachokisoma kina athari. Na kwa kadri unavokuwa karibu na Allah na uko mbali na maasiya, ndio kwa kadri Allah anavotilia kabul kile unachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana huyu alikuwa mcha Mungu mwema, akawa kwa wema wake na ucha Mungu wake na iman na tauhid, akimwombea mtu dua yuapona.
Fasami'a jalisun lilmalik kana qad ami, akasikia bwana mmoja alikuwa yuwaketi na mfalme waziri wake, akasikia habari za huyu kijana kwamba huyu waponya watu na yeye alikuwa ni kipofu. Fajamaa lahu hadaya kathira thumma jaa ilayhi waqal ma hahuna laka ajma in anta shafaitani. Yule waziri akaja akakusanya mazawadi tele, akaja kwa kijana akamwambia, haya yote nimekukusanyia wewe ni yako, lakini kwa sharti ikiwa utaniponya. Tizama, yeye akajua huu kijana ndio anayeponya. Kijana akaegemeza ponyo lile kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia ana la ashfi ahada. Jambo la kwanza ufahamu, mimi siponyi yoyote, innama yashfi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayeponya. Kwa hiyo ufungamanishe moyo wako na Allah subhanahu wa ta'ala, sio mimi. Na hii pia ni faida kwa wanaofanya ruqya, msifungamanishe nyoyo za watu na nyinyi, mfungamanishe nyoyo za watu na Allah subhanahu wa ta'ala. Msiwafanye wahisi kwamba fulani akikusomea basi moja kwa moja, ikiwa watu watakuitakidi kwamba fulani akikusomea basi utapona, bora kaa mbali, kwa sababu ni fitna. Wafungamanishe, waambie mimi si chochote, anayeponya ni Allah, mimi ni sababu na hii Qur'ani ni sababu. Akaambia sio mimi ninayeponya, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in anta amanta billah, ikiwa utamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii pia ni sharti kwenye kuwatibu watu na kuwafanyia dawa na kuwasomea ruqya, mwanzo ajitakase na ushirikina. Mtu amekuja ajitakase na ushirikina, atubie kama alimshirikisha Allah. Weza ukaona wasoma wafanya dawa hatibiki kwa sababu yeye afanya shirk na hajatubia na shirki yake. Akamwambia fa in anta amanta billah, shart ikiwa utamwamini Allah kikweli kweli, ukawa ni mu'min ni muwahid, humshirikishi Allah, da'autu Allah fashafak, nitamwomba Allah akuponye, utarudi kuona. Faamana billah, akasema kama ni hivyo mimi namuamini na nimeamini Allah, akaslimu. Fashafahu Allah, Allah akamponya macho yake akarudi. Faata almalik fajalasa ilayhi kama kana yajlis, akaja kwa yule mfalme akaketi kwenye majlisi yake kama kawaida. Mfalme akashangaa, huu ni kipofu, mbona yuona? Akamuuliza, man radda ilayka basarak, nani amekurudishia macho yako? Qal rabbi, akaambia ni Mola wangu. Mfalme akamwambia, walaka rabbun ghairi, wewe una mola mwingine asiyokuwa mimi? Qal rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi na Mola wako wewe, upende usipende, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhadha, kamshika, kaita majeshi wake akamkamata. Falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala alghulam, akamwadhibu paka akasema niache, aliyenifundisha imani hii na tauhidi hii ni yule kijana wako uliomtuma kusoma uchawi, ndo amenifundisha haya. Fajia bilghulam, kijana akaletwa. Faqal, mfalme akamwambia, ay bunay qad balagha min sihrik ma tubri'u al-akmaha wal-abras wa taf'al wa taf'al, kijana wangu, kumbe umekuwa mahiri kwenye uchawi paka waponya watu wenye kuzaliwa na upofu, waponya wenye mbalanga na wafanya hivi na vile, kumbe umekuwa mahiri kwenye uchawi kiasi hicho. Akaambia, ana la ashfi ahada inma yashfi Allah, si mimi wala si mimi ninayeponya wala si uchawi si chochote, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhadha falam yazal yu'adhibu, akaanza kuadhibiwa kijana yule, hatta dalla ala rahib, paka akasema niache, aliyenifundisha imani hii ni bwana mmoja Yule ana kisoma chake pale nilipokuwa naenda kusoma uchawi, yule bwana fulani ndo alinifundisha imani hii. Na rahib alimwambia usinitaje. Lakini hakadha wanadamu ukizidiwa na adhabu ni mzito, akabidi aelekeze nani aliyemfundisha imani ile. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam aendelea kutueleza habari za hawa, asema fajia birrahib, akaletwa yule bwana mcha Mungu aliyemfundisha kijana yule. Faqil, akaambiwa irji an dinik, ritadi, wachane na hiyo tauhidi yako, kufuru, ukubali kwamba mfalme ndio Mola wako, huna mola mwingine isipokuwa yeye. Faaba, akakataa. Mfalme alipojaribu mbinu zote kumwadhibu, lakini akathibiti kwenye imani yake, akasubiri kwenye imani yake, hakujali matatizo ya dunia, hakujali fitan za dunia, hakujali adhabu ya dunia, akasubiri na akakataa kukufuru. Fadaa bilmishar wa yuqal bilminshar, ikaitishwa msumeno. Fawadaahu ala mafraqi ra'si, akamwekea msumeno yule, akamrisha uwekwa juu katikati mwa kichwa chake. Fashaqqa, akapasuliwa kwa msumeno. Utaacha huachi, msumeno wapasua kichwa, sema siachi dini yangu, siachi tauhidi yangu, siwezi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fashaqahu hatta waqa'a shiqah, akapasuliwa paka akapasuka pande mbili. Fajia biljalis, akaletwa yule waziri, na wewe umemuona mwenzako, irji an dinik, wachana na tauhid, wacha haya unaoyafuata. Akalazimishwa amkufuru Allah, faaba, sema hapana, siachi dini yangu, siachi iman. Na hii ndio ladha ya iman. Ukifahamu iman hutakubali kupelekwa kwenye lengine lolote. Wangapi leo mtu yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya, mtu yauza dini yake kwa thamani chache, kitu duni cha dunia. Mtu yuko tayari kumkufuru Allah, mtu yuko tayari kuacha haki aliyonayo na yejua kwamba ni haki kwa dunia tu. Angalia hawa wameslimu muda mchache tu, lakini wakathibiti kwenye imani zao. Faaba, akakataa sirudi. Fautiya bilmishar, unaye pia lete msumeno, leo utaonesha mutaacha Uislamu wenu ama tuwamalize. Fashaqahu bihi hatta waqa'a shiqah, akapasuliwa kwa msumeno. Hebu litizame hili, uwekewe msumeno kwenye kichwa, usukumwe uwe kichwa cha katika. Hebu fikiria kwa imani zetu dhaifu, ungekufuru mara 100 ukasema tosha. Lakini tizama imani ikiingia kisawasawa kwenye moyo, hali ya mtu anavyokuwa. Akakatwa kwa msumeno mpaka vipande viwili vikaketi kando kando. Fajia bilghulam, bado wewe sasa sema rudi, irji an dinik, wachana na dini yako. Faaba, sema sirudi, kama ni kuniua niue kama wengine tu. Mfalme kwa kuwa bado ana mahaba na kijana yule na hataki kumpoteza kwa haraka, Akamchukua kijana yule, fadafa'ahu ila nafarin min ashabihi وقال اذهبوا به إلى جبل كذا وكذا واصعدوا به الجبل فإذا بلغتم ذروته فإن رجع عن دينه وإلا فأسقطوه. Akasema nendeni naye kwenye jabali fulani fulani, jabali lile refu, mkifika pandeni naye paka juu, kisha mumwamrishe aache hiyo dini yake. Akikubali sawa, wa illa, akikataa mrusheni, rumuh, tupeni kwenye jabali afe. Fadhahabu bihi wasaidu bihi aljabal falamma balaghu dhurwatahum, wakaenda naye wakapanda naye paka kwenye kilele. Walipofika kileleni, faqala alghulam, kijana akasema, Allahumma kfinihim bima shi't, e Mola nitosheleze na hawa watu kwa vile utakavyo. Farajafa bihimul jabal fasaqatu. Kijana kwa tauhid akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, e Mola wangu nitosheleze na hawa watu kwa utakavyo wewe. Muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala ukaja, farajafa bihimul jabal, jabali likatingishika kwa nguvu. Na katika miujiza Mtume sallallahu alayhi wasallam asema farajafa bihimul jabal, jabali likatingishika chini yao. Bimaana yule kijana akawa yuko juu, lakini sehemu yake haitingishiki, imetulia. Jabali likatingishika, wakaanguka wote, wakafilia mbali. Faata almalika yamshi, akaja kijana yule kwa mfalme yatembea pole pole, hana wasiwasi. Faqal ma fa'ala ashabuk, vipi wale wenzako imekuwaje? Qal kafanihim Allah, Allah amenitosheleza na maadui hao, Allah amewamalizilia mbali. Bado hataki kuamini mfalme. Fadafa'ahu ila nafarin min ashabi, akawapatia kipote chengine, mshikeni huyu. Akaambia idhhabu bihi wahmiluhu fi qurqur watawassatu bihi albahr fa in raja an dinihi wa illa faqdhifuhu, mshikeni huyu mumchukue mumpandishe kwenye kihori ama kijahazi kiboti, nendeni naye mpaka mufike katikati ya bahari. Arudi kwenye dini yake, achane na dini yake, ama mumrushe kwenye maji. Wakamshika, wakambeba, wakamtia kwenye boti. Falamma tawassatu bihi albahr, walipofika katikati, akasema kijana yule, Allahumma ikfinihim bima shi't. Na hii tizama, ukiwa uko kwenye haja na ni muwahid, Allah huitikia dua yako kwa haraka. Amman yujibu almuttarra idha da'ah wa yakshifu as-su. Allah subhanahu wa ta'ala tueleza nani anayemjibu yule mwenye dharura zaidi na akamuondoshea matatizo yake, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akaomba Allahumma kfinihim bima shi't, e Mola nitosheleze na hawa watu kwa upendavyo wewe. Fankafaat bihim safina faghariqu, jahazi kapinduka, kijana yuko pale pale hakupinduka, na jahazi kaupindukilia wao, wakazama wakafilia mbali. Faraja ila almaliki yamshi, akarudi kijana kwa mfalme akitembea pole pole. Akafika kwa mfalme, ma faala ashabuk, vipi, mbona jamaa zangu wako wapi? Faqal kafanihim Allah, Allah amenitosheleza na wao. Akamwambia, qala lilmalik, akamwambia yule mfalme, innaka lasta biqatilin, fahamu wewe huwezi kuniua. Na hii ndio imani ya mtu wa tauhidi. Qala rabbuna qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Hakuna chenye kuweza kutusibu isipokuwa kile alichotuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ishi Fahamu hakuna wallahi mwenye kuweza kukudhuru wala kukuletea madhara isipokuwa lile ambalo Allah ashakuandikia. Akaambia innaka lasta biqatili, wewe huwezi kuniua hatta taf'ala ma amuruka bihi, ukitaka kuniua fanya nitakayokuamrisha. Qala wama hu, niambie mfanyeje? Lolote, mi bora nikuondoshe, shachoka nawe mtoto. Qal tajma'a an-nas fi sa'idin wahid وتصلبني على جذع ثم تأخذ سهما من كنانتي ثم تضع السهم في كبد القوس ثم قل بسم الله رب الغلام فإنك إذا فعلت ذلك قتلتني. Akamwambia ukitaka kuniua fanya hivi, kusanya watu kwenye sehemu moja, kwenye uwanja wote washuhudie, kisha unisulubu kwenye mti, kwenye kigogo, kisha uchukue mshale, na mshale ule si wako, chukua mshale wangu, kisha uweke katikati mwa uta, kisha useme kwa nguvu bismillahi rabbil ghulam, kwa jina la Allah Mola wa kijana huyu. Thumma armini, kisha nirushie mshale ule. Ukifanya hivyo utaweza kuniua. Fajamaa an-nas fi sa'idin wahid وصلبه على جذع وأخذ سهما من كنانته ووضع السهم في كبد القوس ثم قال بسم الله رب الغلام. Akakusanya watu wingi, watu wote wakashuhudia, akamsulubu kijana yule, kisha akaweka mshale yule kawa yuko tayari, kisha akasema kwa jina la Allah Mola mlezi wa kijana huyu. Akavuta mshale ule, bismillahi rabbil ghulam, fawaqa'a as-sahmu fi sudghi, mshale ukapiga hapa kwenye mfupa ama sudgh, karibu baina ya nyele na ndevu, ikapiga mshale hapa ukamuingia. Fawadaa yadahu fi sudghihi fi mawdi'i as-sahm famat, akaeka mkono wake kwenye sehemu ile ya sudgh, kwenye sehemu hiyo palipopiga mshale akafariki. Watu walipoona mfalme ameshindwa kumuua kijana isipokuwa atafute msaada kwa Mola wa kijana, wakasema watu wote uwanjani, amanna bi rabbil ghulam, amanna bi rabbil ghulam, amanna bi rabbil ghulam, sote tumemwamini Mola wa kijana huyu, ni haki, ni tauhid. Wakaacha wakatubia watu wote ushirikina, wakamwamini Mola wa kijana yule Allah subhanahu wa ta'ala. Fautiya almalik faqil ara'aita ma kunta tahdhar qad wallahi nazala bika hadhruk. Wakaja kwa mfalme waambia, ulichokuwa kiechelea wallahi kimetokea. Amana nnas, watu wote wameamini, wewe umezuia wachache, wameingia wote kwenye imani na wamekukhalifu. Faamara bil ukhdud fi afwahi sikak fakhuddat wa adrama an-niran wa qala man lam yarji' an dinihi fa ahmuhu au qil iqtahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam aelezea, akaamrisha kufukuliwe maukhdud. Ukhdud ni mashimo marefu yakafukuliwa, akawaambia washeni moto, ukawashwa moto. Akaambia kila mtu mwambie aache dini yake, akikataa mrushe kwenye moto. Fafaalu, wakaanza kuadhibu waumini. Kutila ashabul ukhdud, wamelaaniwa watu waliofukua mashimo yale. Annari dhati alwaqud idh hum alaiha qu'ud, moto ukiwa waka waroroma kwa kuni, na wao wameketi wakiwa watizama waumini wanavyochomeka na moto. Kwa nini wamefanya hivi? Wama naqamu Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, hawakuadhibu na hawakuwafanya waliowafanya isipokuwa tu kwa kuwa wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, fahamu imani yako na Uislamu wako. Kuna watu wachukia, watamani uwache ukufuru kama walivyokufuru wao, watamani mkufuru fatakununa sawa, muwe sawa na wao, lakini musiache tauhid, musiache imani yenu. Bali wa minal gharib, kwamba kuna watu pia wakikuona uko kwenye sunna wachukia, watamani uwache uwe kama wao. Wallahu almusta'an. Lakini subiri, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam awaliwaelezea masahaba haya na kutuelezea sisi haya ili tujue mu'min hupewa mitihani, na mitihani ile sengine nusra isije sahihi hapa duniani, ikacheleweshwa nusra mpaka kesho akhira, ndio watu wakalipwa wakaadhibiwa na wao. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawaacha hapa duniani, lakini akatuambia innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabu alhariq, wale waliowafitini na kuadhibu waumini wa kiume na wa kike kisha hawakutubu, basi watakuwa na adhabu ya jahannam na watakuwa na adhabu yenye kuchoma kama walivyowachoma watu hapa duniani, na wao watachomwa na moto wa Allah ni mkubwa na mkali mno. Ibadallah, katika wanaotupa Mtume sallallahu alayhi wasallam atuelezea, fajaat imra'a wa ma'aha sabiyyun laha fataqa'asat an taqa'a fiha. Kuna mwanamama akaja na mtoto wake mdogo akiwa amembeba, akawa yataraddad, akaogopa kuingia kwenye shimo la moto na mtoto wake, akaona hapa nisiingie na mwanangu. Faqala alghulam, yule mtoto mdogo aliyebebwa akamwambia, ya umma isbiri, ya umma isbiri fa innaki ala alhaq, mama subiri, ingia, uko kwenye haki. Sikiza haya maneno kutoka kwa mtoto mdogo, amwambia mamake, isbiri innaki ala alhaq, subiri, uko kwenye haki. Kwa hiyo fahamu, ukiwa umeibeba haki si nyepesi, ni mzito, subiri, itakuja wakati kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal hadithu fi Tirmidhi, sayati ala an-nasi zamanun alqabidu ala dinihi kalqabidi ala aljamra, itawajia watu wakati atakayeshikamana na dini yake ni kama alioshika kaa la moto, waliomzunguka wamshangaa kwa kile alichokifuata katika haki na sunna na ukweli. Na wewe subiri, innaka ala alhaq, subiri, uko kwenye haki. Wachana na fitan za watu, wachana na wanaosema kuffar na mushrikun, yasikuteteleshe kwenye haki yako na kwenye tauhidi yako. Isbir innaka ala alhaq, subiri. Akaingia mwanamama yule akawa katika wale waliofariki. Lakini innal ladhina amanu wa amilu salihat lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Hayo kuingia janna ndio malipo makubwa. Kwa usiogope, usiteteleke kwenye dini yako, waache madhalim wafanye. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inma yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Aqulu ma tasma'un. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina.